Wananiita mtani, mpambanaji, mtafiti, kijana wa Kitanzania. Nia yangu ni kukufahamisha na kukujuza historia za mabrigedia, mabingwa, makapteni wa vita na nyinginezo nyingi zilizotikisa na kushangaza dunia enzi za mababu zetu. Historia za wafalme wa ajabu, watu waliofurahisha, kuliza, kuokoa, kutesa na kutawala pia. Historia za majemedali, watemi, mashujaa wa Kiafrika na ulimwengu mzima. Historia inatuambia mnamo mwaka 1856 tarehe 29 Septemba katika mji wa Hanover alizaliwa shujaa wa Kijerumani ambaye aliacha sifa nyingi sana mpaka leo hii. Shujaa huyo ndiye aliyefungua njia ya Wajerumani kuja kuitawala Afrika Mashariki, aliyeweka mipaka ya Afrika Mashariki, aliyeratibu mkutano wa Berlin mwaka 1884 mpaka 1885, aliyemwaga damu nyingi sana za watu weusi wa Tanganyika, na utawala wake ulikuwa ni wa kimabavu. Alijulikana kama mkono wa damu, yani man with blood on his hand, Karl Peter. Alisomea shule ya misheni iliyojulikana kwa jina la Ear Ilfred. Alisoma vyuo tofauti tofauti ikiwemo Göttingen, Tübingen, Kasha Berlin. Alisoma masomo tofauti tofauti pia ikiwemo historia, filosofia, sheria, lakini alihitimu digrii yake kwa somo la sheria. Alihama kutoka Berlin na kwenda Uingereza kwa ndugu yake, ambapo alipofika Berlin alijifunza historia tofauti tofauti za ukoloni wa Kiberlin wa Uingereza. Hivyo alipata shauku ya Jerumani kuitawala Afrika Mashariki. Shauku yake hiyo haikupata kibali kutoka serikali ya Kijerumani. Hivyo ye mwenyewe alitoka mwaka 1884 aliweza kutoka Jerumani na kuja East Africa, yani Afrika Mashariki, ili kusainisha mikataba mibovu, mikataba isiyokuwa halali na machifu tofauti tofauti waliotawala maeneo tofauti tofauti ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanganyika. Novemba mwaka 1884 aliwasili Bagamoyo. Alisainisha mikataba tofauti tofauti na machifu. Mkataba ambao ulivuma sana ni ule wa Mangungo wa Msovelo huko Usagara Kilosa. Chifu huyo alikubali kuwaachia Wajerumani eneo lake lote na watu wake wote waweze kutawaliwa na Wajerumani kutokana na hongo kidogo tu aliyopewa na shujaa huyo. Mnamo mwaka 1885 Februari ya 27, kazi hiyo ya usainishaji wa mikataba fake ilikuwa tayari imeshachukua maeneo mengi sana. Karl Peter alizunguka maeneo mengi sana. Hivyo aliporudi Jerumani, Bismarck katika mkutano wa Berlin alimhalalisha kwamba yeye ndo mwenyekiti wa Germany East Africa na karuhusu Germany iweze kutawala East Africa. Basi ushujaa wake ukaanzia pale. Germany katika chama cha Germany East Africa, mwenyekiti wake akiwa ni Karl Peter, kilitawala East Africa maeneo mengi sana. Katika mwaka 1887 Zanzibar iliweza pia kuchukuliwa na Germany, ambapo ilitoka katika uongozi wa Sultani wa Zanzibar kwa paundi 200,000. Unaona ni jinsi gani ambavyo hongo kidogo tu watu waliweza kuachilia maeneo yao na kuhalalisha kwamba Germany ipate kutawala. 1889 Karl Peter akiwa katika kiti chake cha wenyekiti huko Germany aliweza kuachia hiyo ngazi na kuja East Africa kwa lengo la kumtafuta mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Emil Pasha, Mjerumani ambaye alikuwa ni governor aliyezingirwa na kutekwa na majeshi ya Ahmadi. Karl Peter aliweza kupata taarifa kwamba endapo utamwokoa yule mtu basi utapata umaarufu mkubwa sana na Germany itakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Alipokuwa njiani kuelekea East Africa kutoka Germany, alipata taarifa kwamba Emil Pasha tayari kashaokolewa, lakini safari yake haikuishia pale, hakutaka kurudi nyuma, alisonga mbele. Mwaka 1889 aliweza kuwasili East Africa kwa mara nyingine tena. Alisainisha mkataba mkubwa sana wa Heligoland. Mkataba huo uliweza kugawanya mipaka tofauti tofauti ya Tanganyika kwa sababu Uingereza pia ilikuwa tayari imeshatawala Kenya na Uganda. Hivyo Germany ikabaki na Tanganyika, Rwanda na Burundi. Utawala wa Karl Peter katika East Africa, Rwanda, Burundi na Tanganyika Ulikuwa ni wa kimabavu, ulikuwa ni wa kumwaga damu, watu walisulubika, watu waliteseka. Lakini mwaka 1895 madai ya kwamba Karl Peter utawala wake ni wa kimabavu, ananyanyasa watu weusi, anaitwa mkono wa damu, yani man with blood on his hand, yaliweza kufika katika serikali ya Kijerumani. Karl Peter aliitwa na kuachishwa kazi na kuhamishwa katika Germany na kupelekwa London ambako aliishi huko. Akiwa London alifungua kampuni yake iliyoitwa Dr. Karl Peter Exploration iliyohusika na ufadhili wa usafirishaji wa watu waliohitaji kwenda Germany East Africa. Lakini kiongozi wa Germany aliyejulikana kwa jina la Mfalme William wa Pili, katika uongozi wake aliweza kumsamehe Karl Peter na kumpatia kiinua mgongo chake, ambacho baada ya kupokea kiinua mgongo chake aliweza kuhama kuenda kwenye mji mmoja uliokuwa unaitwa Bad Harzburg, ambako tarehe 10 Septemba mwaka 1919 shujaa huyo wa Kijerumani ambaye ni katili kwa Waafrika aliweza kufariki dunia. Lakini katika utawala wa mtu mmoja anaitwa Adolf Hitler, nadhani wengi tunamfahamu huyu, aliweza kuhalalisha jina la Karl Peter kwamba ni shujaa wa Kijerumani ambaye ana sifa nyingi sana. Alifungua njia ya Wajerumani kuweza kuitawala East Africa, jina lake likatajwa upya, ushujaa wake ukaanza upya, japokuwa ni marehemu, lakini vitabu vyake viliandikwa vikachapwa na hadi leo historia tunamsoma. Karl Peter, mkono wa damu, man with blood on his hand. Hii ni Mtaani Online Info. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Chao.